Msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally akiongea na waandishi wa habari asubuhi mapema wakati wakielekea Misri kwenye maandalizi, yani pre-season ya timu yao Simba Sports Club, na aliulizwa kuhusiana na ishu ya jezi ambayo imeonyeshwa kwenye picha tofauti tofauti za wachezaji ambao wametambulishwa kama wachezaji wapya wa Simba Sports Club, na kwenye utambulisho wao walikuwa wamevaa jezi ambazo mashabiki wengi wa Simba wakatokea kuipenda. Jezi hiyo ambayo ni rangi nyekundu imewavutia mashabiki wengi kiasi kwamba Ahmed Ally ikabidi aongelee upatikanaji wa jezi hizo. Sasa akielekea Misri na timu nzima, amesema kwamba zile ni jezi za pre-season. Kwa kifupi, jezi zile zitavalika kwa wiki 4 tu na hazitauzwa sehemu yoyote. Official jezi za Simba Sports Club kwa msimu wa 2025-2026 zitatoka rasmi mwezi huu wa 8 katikati, hivyo mashabiki wa Simba wasinunue feki kama watakutana nazo mtaani. Msikilize hapa alafu tutapiga story zaidi.
Ile ni jezi maalum kwa ajili ya pre-season. Tutakapokuwa kambini Misri, tutacheza mechi za kirafiki. Kwenye mechi za kirafiki ndiyo tutavaa jezi ile. Watu wengi wamechanganyikiwa na kupagawa kwa sababu ile jezi ni kali vibaya mno. Wanaamini Jayrutty pale ndiyo amemaliza. Kumbe ile ni jezi tu kwa ajili ya wiki 4 tu zile jezi. Jezi maalum ya Simba Sports Club itazinduliwa mwezi wa 8 katikati. Kwa wana Simba wasihangaike kuitafuta ile jezi. Ile jezi haiuzwi. Zimetengenezwa pisi chache kwa ajili ya timu kuvaa tunapokuwa pre-season. Sisi ni professional club, lazima twende kitaalamu. Jezi kuvaa msimu unaokuja sasa ndiyo kali mara 12,800 milioni kuzidi ile 18,200 milioni.
Kuzidi ile. Mara ngapi?
Hicho ndicho ambacho Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club, alikuwa nacho kuongelea kuhusiana na ishu ya jezi ambayo mashabiki wa Simba wamezipenda sana, jezi ambazo ni jezi za pre-season. Hongera kwa Ahmed Ally na timu yake yote ya mawasiliano na teknolojia Simba Sports Club kwa uzinduzi mkali, lakini pia kwa mashabiki wa Simba inabidi wasubiri mpaka mwezi wa 8 katikati ili waweze kupata official jezi za msimu unaofuata. Lakini pia habari ambayo ilikuwa ikisambaa sana kuhusiana na Simba Day ni kwamba mashabiki wa Simba watashuhudia timu kutoka Kenya ikicheza na Simba Sports Club kwenye siku yao ya Simba Day, lakini bado Simba hawajaweka hiyo kitu official. Maybe watafanya hivyo pale ambapo Simba Day itakuwa inakaribia, na kama kutakuwa kuna mabadiliko basi mashabiki watafahamu. Unasikiliza PJ Classic FM, PJ Classic Radio, na usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni PJ Classic Media.